Katika vitu ambavyo vishawahi kunitokea aisee, na vituko. Kuna siku moja bana, niliswali ya dhuhuri, nikawa nimelala msikitini. Sasa sehemu nilikuwa nimelala kuelekea kwenye kibla ilikuwa ni mkono wa kushoto, kama kuna mwamba, kuna nguzo, nikawa nimelala nimejinyosha mimi, miguu imeelekea kibla, miguu inaelekea nyuma, yani kichwa ndio kimeelekea kibla. Nimelala usingizi bana, nilipolala usingizi kasikia sauti inaniambia, "Shehe, samahani, kama unataka kupumzika sogea pembeni hapo upumzika, si tunashindwa kupita." Mimi nikaona hii sauti ya nani? Nikachukulia kama labda ni njozi. Nikaendelea kulala. Ikarudia mara pili, "Shehe, samahani, hapo ulikolala umelala njiani, sisi hapa ni njia, umelala njiani, sisi tunaenda tunaingia, kuna watu wanaingia kwenye ibada na kuna watu wanaingia msikitini na wanatoka msikitini." Ah, usinitanie. Mimi nikaamka bwana. Nilivyoamka kabidi sasa nianze kutafakari hii sauti ni ya nani? Si nika ili kanyanyua ile busati bwana, nyanyua ile busati nikakuta kuna sisimizi, yani wanatembea, lakini wakishaingia tu wanatawanyika yani, lakini kuna shimo la sisimizi pale. Lile shimo sisimizi wanatokea pale, ina maana kama kwenye nguzo wanatokea kwenye nguzo, wakishafika mbele ina kama pale wanapotea potea. Basi nilikaa kama dakika 10 hivi nimenyanyua ile naangalia tu hivi, sisimizi wanatoka, wakifika mbele wanatawanyika, lakini wakati wa kurudi unaona wanatoka na wanarudi, kweli kuna shimo. Sasa akawa najiuliza kile kituko, ina maana sisimizi wanaongea au ni masuala ya Suleimani haya? Lakini story hii ukiyasimulia watu wasiokuwa na imani hawaamini, ila mimi nitoka, ila mimi nilisikia wakati nikiwa usingizini, siko usingizini, yani nimelala, lakini chochote kinachofanyika mimi nasikia watu wanapoingia nasikia, wanapotoka nasikia, watu wanaposwali nasikia, lakini mimi nilikuwa nimelala, tena nimelala, nilikuwa nimelala yani kwa mgongo nimejinyosha, tena sina hata wasiwasi, ila nikawasikia wanaongea kabisa sauti, bwana shehe, umelala njiani.
Pata DJ mixes mpya kila siku kutoka mdundo.com.
Ila kizazi cha leo kuamini inakuwa ni ngumu sana, imani hawana.
Ewe mja wa Rabbana, hebu fahamu ya kwamba dunia ni tamu sana, tembea ukijigamba kwa marefu na mapana, ila kumbuka ya.
Wengine wanakuambia una majini wewe. Ila wallahi wa billahi wa tallahi, niliwasikia kwa sikio langu baada ya kufunga, nimepumzika, niliwasikia wanaongea ninavyo vitu ninavyo hichi kimoja tu.